Kama wewe huna madhaifu, una madhaifu mengi. Angalia hili na lile dhaifu lako au dhaifu langu, niangalie hili na lile. Kila mtu ajiangalie, mimi nijiangalie, wewe ujiangalie madhaifu yako, uongo wako, ujanja wako, ujanja ujanja, sio ujanja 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 wako mpaka unamfanyia Mungu ujanja. Haipaswi mtumwa wa Mungu kuwa mjanja mjanja. Katika safari yetu ya kwenda mbinguni, ujanja ujanja hautakiwi, udanganyifu hautakiwi, mbinu mbaya haitakiwi. Sasa nasema tukikaribia kiti cha rehema ili tupewe neema. Tunajua kabisa kuna matatizo mengi, kuna shida nyingi, kuna tabu nyingi, lakini Bwana anatuongoza ili tuweze kusimama pamoja naye, na anasema kwa sababu hii anaweza kuwaokoa kabisa wao wamjiayo Mungu kwa yeye, maana yuhai siku zote, yuhai siku zote, yuhai siku zote, miaka nenda miaka rudi, yeye haugui UTI, haugui vidonda vya tumbo, haugui pressure, haugui kisukari, haugui yeye hazeeki, hana umvi, yeye hana vipara, hana makunyanzi, hana, yeye yupo tu siku zote, yupo kutuhudumia, yupo kukuhudumia, yupo kutusaidia, yupo kutuongoza, yupo kutuombea. Anaweza kutusaidia hata leo, hata leo hapo hapo ulipo, hapo hapo ulipo anaweza kukusaidia. Jambo ni kumkaribia. Tunaendelea na maombi. Mungu wetu tukiwa naye atatusaidia. Yesu wetu tukiwa naye atatusaidia. Roho Mtakatifu tukiwa naye atatusaidia. Ndio maana anasema naye kwa sababu hii anaweza kuwaokoa kabisa, anaweza kutuokoa kabisa, anaweza kutuepusha kabisa. Kuna shida nyingi, kuna tabu nyingi, kuna mateso mengi. Masomo yaliyopita nilisema, nimewahi kueleza jinsi ambavyo Mungu alikuwa amemuongoza Musa akiinua mikono ina mikono Musa nani Joshua kule vitani anashinda mbele, anashinda kwa Amaleki, anashinda akishusha, akizidiwa, maana yake anashindwa, akizidiwa anashindwa. Na sisi maombi yetu kumkaribia Mungu ukipungua, unapomkaribia Mungu ukipungua, kama hauendi mbele za Mungu mara kwa mara, basi ujue siku moja au saa yoyote lingine litatokea, itatokea. Maana kama uendi mbele za Mungu, unaenda mbele za watu au unaenda mbele za kazi. Kama uendi mbele za Mungu, unaenda mbele za kazi, unaenda mbele za mawazo mengine potofu, unaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini kama unaenda mbele za Mungu, maana yake anakusaidia mahali popote ulipo, anakuinua mahali popote ulipo, anakuwezesha mahali popote ulipo.